Are welcome to Kilindoni TV, sisi ni wewe.
History ndani ya Baita Kilindoni Media tunakuletea viongozi wa Young Sports Club katika mitaa ya Jangwani na mitamboni mwa soka la Tanzania. Jina la Young Sports Club limebeba historia nene iliyojengwa kwa jasho la wachezaji, kelele za mashabiki na maarifa ya viongozi waliopitia katika vipindi mbalimbali vya wakati. Kuanzia mwaka 1935 hadi hivi sasa, viongozi wa Yanga wamekuwa kama mafundi wa bahari, wakikabili dhoruba na kupambania utukufu wa timu yao pendwa. Mwaka 1935 hadi 1950, enzi za misingi na maono. Mfunguzi wa uongozi imara alikuwa ni Ali Saidi, ndiye aliyefungua ukurasa wa kwanza wa uongozi wa Young Sports Club. Alisimamia klabu katika wakati mgumu wa ukoloni, lakini alitumia nafasi hiyo kusukuma mbele harakati za utambulisho na mshikamano wa Afrika.
Kuimarika kwa mfumo wa ushindani.
Akafuatia Musa Suleiman Naji Khalfani, waliolinda urithi wa waanzilishi kwa kuendeleza mafanikio na kuweka misingi ya kitaasisi. Mwaka 1950 hadi 1971, kuimarika kwa mfumo wa ushindani. Viongozi kama Hamisi Penda, Nasib Mwande, Hafidh Mkweche na Abdul Jafar waliongoza Yanga wakati mpira wa miguu nchini ukiendelea kujikita kama sehemu ya utamaduni wa taifa. Hamisi Penda aliongoza klabu mwaka 1950 hadi 1953 katika kipindi kigumu ambacho changamoto za kifedha na kisiasa zilikuwa kubwa. Akiwa na mtazamo wa umoja, alihamasisha mshikamano ndani ya timu na kusimamia nidhamu ya wachezaji. Alijitahidi kuboresha muundo wa kiuongozi ndani ya klabu na kujenga misingi ya utawala thabiti. Nasib Mwande, ingawa muda wake ulikuwa mfupi, kwani aliongoza kwa mwaka mmoja tu toka mwaka 1953 hadi 1954. Mwande alijikita katika kuimarisha uhusiano kati ya wachezaji na mashabiki. Uongozi wake ulileta ari mpya ya ushindani na alipigania maslahi ya klabu ndani ya mashindano ya ndani ya nchi. Alianzisha utamaduni na kushirikisha wanachama kwenye maamuzi muhimu. Hafidh Mkweche. Mkweche aliongoza Yanga kwa miaka 6 tangu alipoanza mwaka 1955 hadi 1961, kipindi ambacho kimeandikwa kama moja ya zana za utulivu na maendeleo ya kitaasisi. Alisimamia mipango ya muda mrefu ya maendeleo ya klabu, ikiwa ni pamoja ya kusajili vipaji vipya, kujenga nidhamu ya kiuchezaji na kukuza jina la Yanga kimataifa. Abdul Jafar, licha ya kuwa muda wake wa uongozi ulikuwa ni mfupi, ambaye naye aliongoza kwa mwaka mmoja tangu mwaka 1961 hadi 1962. Abdul Jafar alijulikana kwa uthubutu wake. Alijitahidi kusukuma mabadiliko ya kiutawala, akilenga kuboresha miundombinu na mazingira ya klabu. Uongozi wake uliendeleza kile kilichoanzishwa na watangulizi wake, akijikita katika mafanikio ya muda mrefu. Viongozi hawa wanne walichangia kwa namna mbalimbali katika kuimarisha Young Sports Club wakati ambapo mazingira ya mpira wa miguu yalikuwa bado katika hatua za mwanzoni. Kupitia juhudi zao, walitengeneza njia ambayo baadaye ilifuatwa na viongozi wengine, wakijenga klabu kuwa taasisi yenye nguvu ndani na nje ya Tanzania. Abasi Kandoro mnamo mwaka 1963 hadi 1971 aliibuka kuwa kiongozi wa kipekee akisimamia timu katika kipindi cha mpito kuelekea soka la ushindani la kisasa. Mwaka 1972 hadi 1993, kupitia vipindi vya mageuzi na changamoto, Salim Salim, Mohamed Gulam Hussein, Mustafa Mwituka na Hassan Muhidini waliongoza Yanga kati ya miaka ya 70 hadi 90, kipindi ambacho kilishuhudia upinzani mkali na Simba Sports Club. Katika vipindi hivi Yanga ilijijengea jina kama klabu ya mapambano, ikiendelea kubadilika kimuundo na kiutendaji. Mwaka 1994 hadi 2010, mabadiliko ya kizazi na uongozi wa kibiashara.
Tarimba Abasi mwaka 1994 hadi 1999 alikuja na mtazamo wa kitaasisi zaidi katika usimamizi wa kisasa. Viongozi waliomfuatia kama Rashidi Kawawa, Francis Kifukwe, Imani Madega na Liodi Nchunga walijaribu kuchanganya mapenzi ya mashabiki na ufanisi wa kitawala huku wakikabiliana na matatizo ya kifedha, usajili na nidhamu. Mwaka 2012 hadi 2022, kipindi cha maboresho na mvuto mpya. Yusufu Manji mwaka 2012 hadi 2019 alikuwa miongoni mwa viongozi waliobeba Yanga juu kwa nguvu za kifedha. Alileta wachezaji wa kimataifa, akarejesha imani kwa mashabiki na kuifanya klabu iogopwe tena. Mshindo Msola mwaka 2019 hadi 2022 aliendeleza mapambano hayo huku maandalizi ya mabadiliko ya muundo wa uendeshaji yakifanyika. Mwaka 2022 hadi hivi sasa, enzi ya kisasa chini ya Engineer Hersi Said. President Engineer Hersi Said ni sura ya kisasa ya uongozi wa mpira. Anakuja na mfumo unaojali taaluma, miundombinu na masoko, usajili wa kibunifu, mafanikio ya kimataifa na uimarishaji wa nidhamu ni baadhi ya mafanikio ya awali. Leo Hersi Said ni jina linalotajwa kwa msisimko. Akili yake ya uhandisi imekuwa daraja la maono mapya. Amechora ramani ya maendeleo ya kisasa, usajili wa kisayansi, miundombinu ya uhakika na nidhamu ya kiutendaji inayozidi kuipa Yanga Sports Club sura ya Afrika.
Kuimarika kwa mfumo wa
Katika kipindi chake Yanga imetoa makombe mfululizo, imeshiriki fainali ya kombe la shirikisho katika michuano ya CAF Confederation Cup, imejenga mfumo wa kitaasisi unaovutia wadhamini na mashabiki. Taji la historia halijali kipindi, kutoka kwa Ali Saidi hadi President Hersi Said, Yanga Sports Club imesimama juu ya mabega ya watu wenye maono. Uongozi wao umeiweka Yanga kwenye ramani ya soka la Afrika, si kwa kelele bali kwa kazi. Bila kusahau juhudi za Tabu Mangala pamoja na Liodi Nchunga ambao wao wana historia ndefu na klabu ya wananchi. Hivyo basi, wakati mwingine tutawaelezea viongozi hawa namna ya uongozi wao na mchango wao ndani ya Jangwani. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Zahra Omari.